Moja kati ya stori kubwa leo katika upande wa soka ni ujio wa kocha wa zamani wa klabu ya Al Ahly Bwana Pitso Mosimane. Yeye leo ameingia nchini Tanzania akiwa ni moja kati ya wageni kwenye shughuli ya kikomo cha Mwananchi Day siku ya Yanga Day. Sasa Bwana Pitso Mosimane ama kocha wa zamani wa Al Ahly Pitso Mosimane alikuwa akifanyiwa interview na online medias mbalimbali pamoja na media kubwa ikiwemo Azam TV, na amefunguka baadhi ya maneno. Maneno hayo ni ikiwemo kuwapatia Dar es Salaam Young Africans mbinu gani inabidi wazifanye ili at least wafike hatua ya robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League. Na Pitso Mosimane tukumbuke amebeba makombe mawili mfululizo akiwa na Al Ahly, lakini pia mara ya tatu alifika katika fainali ya CAF Champions League, lakini hakufanikiwa kulibeba kombe hilo akiwa na Al Ahly. Baada ya hapo akatimuliwa katika klabu hiyo. Sasa maneno ya Pitso Mosimane ambayo ni mbinu kwenda kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, amesema ya kuwa kwenye hatua ya makundi hakikisha unatumia uwanja wa nyumbani vizuri kupata matokeo ya ushindi, huku ugenini hata ukipata sare mechi mbili na kupoteza michezo mingine itakusaidia kufika hatua ya robo fainali. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Pitso Mosimane pindi baada akiwa anafanya interview na online media mbalimbali kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Kwa hiyo maneno hayo ni maneno ambayo huenda makocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na benchi la ufundi kiujumla wanaweza wakatumia kauli hizo ili kuweza kujipa matumaini ama kupiga hatua nzuri kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League. Tukumbuke benchi la ufundi la Yanga, hasa makocha wao wawili, kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi, wote wameongezewa mkataba siku ya leo. Mohamed Nasreddine Nabi yeye akiongezewa mkataba wa miaka miwili hadi mwaka 2024, huku kocha msaidizi Cedric Kaze yeye akiongezewa mkataba wa mwaka mmoja hadi mwaka 2023. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani pia.